Huyu si Kiduku huyu.
Subiri kwanza, sasa unamshika unajua kama mzima ukafa. Huu ukimshika kwanza kupata kama mtu kafa labda vyama vyako vikibakia unakamatwa.
Wewe huko akukamate nani huko? Huyu binadamu naye kama binadamu mwingine. We Kiduku. Kiduku. Wewe. Una matatizo gani? Hebu kwanza subiri, una matatizo gani Kiduku eh? Na mbona umelala hapa? We Kiduku. Alafu mbona una wewe, kwani matatizo ya nini? We Kiduku, wewe, we Kiduku. Kiduku. Huyu ana matatizo. Haki ya Mungu atakuwa na matatizo. Ameshaanza kunywa pombe huyu.
Itakuwa.
Nguo pale hana, hivi mzima yule kweli? Wewe mtoto wa kiume wewe kunywa pombe tu ovyo ovyo kama hajakupelekea moto.
Wewe dada tena basi.
Umenistua.
Hivi umemuona alivyolala? Yaani kama chatu kashiba sasa, anatafuta ajisaidia anapate kutana mwendo. Like yani ish.
Haya, kama angekopo kafa basi chapata sisi hapa.
Wewe sasa huko hamna kesi wewe.
Shoga yangu kimbembele kitatupoza. Ah, chukua mitakataka yako hii na
Ila leo kali. Jamani. Baada ya kuwa kidogo tena kawa kijogoo. Wewe mazito.
Jamani. Nini wewe? Hebu. Nini? Nini? Jamani. Wewe Kiduku.
Amna mimi sister sielewi bwana.
Kwa nini vipi umeanza kuwa mwizi? Umeanza kuwa mwizi ya kuuliza?
Maisha sijui yakoje mimi sister sielewi bwana. Kuna mambo yananichanganya.
Wewe Kiduku wewe. Hebu tulia kwanza. Kwanza jana umeondoka umevaa nguo zingine, mjiangalie kwanza. Na sasa umerudi na nguo zingine, umelala wapi kwanza? Nakuuliza. Umeanza kuwa mwizi eh?
Mwizi wapi mimi sister, kuna mambo yamenitokea mazingira zingira hata sielewi yani yako vipi, yani mtu unakuja umelala, unatoka na watu unajikuta umelala. Ah.
Hizi bangi hizi. Bangi sio chai. Bangi. Acha bangi mdogo wangu, acha ulevi, acha makundi. Wewe na kweli naongea na wewe. Ni wewe.
Sister. Mimi naomba nikabadilishe nguo afu mimi nitakuja kuambia tu. Kwanza niende nikaangalia rafiki zangu pale.
Kwani umeiba?
Niibe wapi bwana? Kuna mazingira mimi yananichanganya bwana.
Sasa hizo mbio za nini? We Kiduku, ujikague vizuri usije kama umefanya kitu kibaya. Umenisikia? Hey. Hasara sio nyanya peke yake. Kumbe hata na watu ni hasara. Si hasara nimeachiwa na male mamangu. Chote kama maji.
Yaani ujue mpaka sasa hivi mimi sijakuelewa. Yaani tangu ufike hapa na kuona tu miayo, mara unajinyosha, unajisonya mwenyewe, sikuelewi.
Nangu mimi sielewi leo.
Sasa kama uelewi mimi nitakuwa naelewa vipi sasa? Wakati muda wote tumesema tunakutana hapa tuingie kazini sasa hivi.
Wa mwanao yuko wapi Tambe?
Tambe zani sasa hivi utampata wapi? Tambe sikaingia kule juu kule kwenda kumalizia ile issue.
Yaani katoka hapa mpaka kule kijiji cha tatu.
Kwa sababu tulibidi tuende wote. Tukienda wote kule huku zaidi tunafanya nani?
Ndio nikamwambia yeye atangulie tu kule aenda kamalizie kule, sisi tuingie tukapige huku chini.
Kwa hiyo issue ya huku chini katuachia kapandisha kwanza kule juu.
Eh, ndio nipo mimi naenda, maana nimekusubiri muda wote. Yaani ningekuwa mimi na Tambe tu tungekutana tushaanza kule.
Ah, mimi mwanangu leo sijielewi mwanangu.
Hujielewi kuhusu nini sasa?
Yaani siko sawa tu mwanangu.
Unazingua sasa. Sema kukaa hapa kote nimesubiri mtu ambaye ni bure kabisa.
Hamna mwanangu, mimi siko sawa mwanangu. Unajua hizi issue zinataka mwili na akili iwe sawa.
Ah, unazingua, unayayusha.
Wewe umefika kule umegusagusa au hujafika?
Mimi bado sijafika, si nimekusubiri hapa ndugu yangu. Nimesema nisubiri ndugu yangu tuingie wote juu.
Ah, mimi mwanangu leo niko ovyo kweli mwanangu. Da.
Ya wangu ningekuwa najua kando hivyo. Bwana ningemsubirisha tu Tambe, asingeingia, tungepiga huko afu kesho tungeenda wote kule. Kwa hiyo uendi.
Ah, siko sawa mwanangu. Yaani mimi siko sawa kabisa mwanangu. Yaani amini usiamini mwanangu. Wewe nungunika hapo utakavyonungunika, lakini ndio hivyo mwanangu. Mimi sitakuchana.
Ah, mimi sinungunike, sasa mimi nanungunika. Wewe tukienda kupiga hela sinapata hela mimi, wewe si unakosa.
Ah, kwani wewe mbona unapigaga dharura zako ndugu yangu?
Ah, basi ndio mimi siwezi kunungunika kwa sababu hii kazi. Mimi natoka hapa naingia kati na kumchukua mtu yoyote na kupiga naye.
Basi sawa mwanangu.
Fresh. So baadaye wewe unakuta mtu, kuna mtu nimemuongeza kwenye kazi tunapiga naye za unakunja. Fresh.
Haina shida. Mimi ngoja kwanza niingie kwanza mtaani mwanangu nikapumzika sielewa.
Umefanya kazi gani wewe? Vijana acheni. Hela kidogo vilabuni, pombe nyingi. Ah, la.
Mbona kama unanishangaa hivi?
Najiuliza umefika muda gani hapa?
Sasa nini cha kushangaza? Wakati nilikwambia utakaponihitaji nitafika.
Ila kwa sasa hivi sijakuhitaji, ndio nimeshangaa kukuona.
Tuachane nawe bwana. Nilikuwa tunakuzingua. Nilikuwa napita zangu na mambo yangu, nimetoka huko naenda kule bondeni kule. Sasa nilipopita hivi nikakuona, nikaona sio vyema nipite tu moja kwa moja, lazima nije hapa nikusalimie.
Ah, nashukuru kwa hilo pia. Na baada ya kuniona hivi kuja kwenye salimia, umenifanya niongeze motisha ya kukupenda zaidi.